Na kwingineko, mashirika ya kijamii yameihimiza serikali kuondoa ushuru unaotozwa bidhaa za msaada wanazoleta kutoka mataifa ya ughaibuni. Wanasema hilo linayumbisha juhudi zao za kuwasaidia watoto wanaoishi na ulemavu na wale kutoka kwa familia zisizojiweza. Walikuwa wakizungumza baada ya kutoa msaada wa watoto katika eneo la Teso ya Kaskazini, kaunti ya Busia.
Ni hafla ya kuwasaidia mamia watoto kutoka familia masikini kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Shirika hili la Helping Hands kutoka Pwani lililoanzishwa baada ya mlipuko wa COVID-19 nchini, hii leo limewafikia wasiojiweza Teso Kaskazini, wanaoishi na ulemavu wakifaidika, huku zaidi ya wasichana 200 pia wakipokea msaada wa visodo.
The problem now reaches when it comes here. We have these sanitary pads we want to bring here. The government through KRA wanakwambia donation has to be paid, duty has to be paid on donation. So we are asking this government, please, you have all the machineries. If somebody is bringing donation and selling, you have all the machineries, you have the police, you have the cabs, you have the KRA, you can follow this. These are sanitary from Germany. They are actually written in Dutch, they are not in English, and nobody can sell them. Get these kids. Today we supplied more than 150 kids here with a sanitary pad to help them for 2 months. You know, for 2 months this girl will study, he has no issues. You know, we have got girls being pregnanted by boda boda guys because they are buying them a 50 shilling sanitary pad.
Hakim amesema kuwa iwapo vikwazo hivyo vitaondolewa, kikundi hicho kitawezeshwa kufikia familia nyingi zisizojiweza nyanjani.
The only difference between us with other NGOs, we use a crazy system called social media. Our members who are all volunteers, they shoot this thing out, it goes to the people who are supporting us, mostly Kenyans working abroad and also Kenyans who are here.
Helping Hands Pwani imeanzishwa long time, about 2 years ago. We are not political group, we are not a religious group. We are a humanitarian group. Wherever there is help when it's needed, we go there.
Tushachukua datas yote, tushaenda round, tushaangalia. Inshallah Mungu atuwezeshe, na donors pia tunawashukuru wao pia, Mungu awajalie waweze pia.
Mbunge wa Teso Kaskazini Dr. Edward Oku Kaunya anasema yuko mbioni kuwarai wabunge wenzake kupitisha mswada utakaohakikisha mashirika hayo yanaruhusiwa kuleta bidhaa hizo nchini bila kutozwa ushuru.
As a member of parliament, I get concerned that some of these NGOs who are doing a very good job, like Helping Hands Pwani, should actually be exempt from taxation because they are not doing it for profit.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.